Halo, shalom, katika jina la Yesu Kristo ninakusalimia mtu wa Mungu. Kwa neema yake Kristo Yesu tunamshukuru, ametupa tena wakati tuweze kujifunza neno la Mungu. Na tunakwenda kujifunza neno la Mungu ambalo linasema gharama ya toba au kutubu. Swala la toba ni swala ambalo linamhusu karibu kila mwanadamu chini ya jua. Na toba inatakiwa sana iwepo baada ya mwanadamu kuwa amemkosea Mungu, ameanguka kutoka katika mikono ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo tunakwenda kuangalia hili neno gharama ya toba au kutubu. Tuombe. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa ajili ya neno hili, sante kwa ajili ya msikilizaji wangu. Pokea shukurani, pokea sifa Yesu. Tunapokwenda kujifunza, naomba utufundishe wote, kwa sababu wewe Bwana ndio unaagiza watu wa kila mahali watubu. Ninakushukuru Bwana, utatufundisha wewe kwa uongozi wa Roho Mtakatifu Kristo, utanena na mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Toba, tunapoangalia toba, toba ni kugeuka kutoka katika dhambi na kumwelekea Mungu. Napozungumza toba, namaanisha ni mtu kugeuka kutoka katika hali ya dhambi halafu amwelekee au kumwelekea Mungu. Na ndiyo maana pasipo toba hauwezi kuwepo wokovu. Pasipo toba haiwezekani wokovu uwepo. Ndio maana tunamwona hata Kristo Yesu wakati amekuja hapa duniani, injili yake ilianza na toba. Ilianza na agizo la mtu kutubu, kutengeneza, ageuke, ili mwanadamu tupate rehema au mwanadamu apate rehema na msaada wa Mungu. Kwa hiyo tunamwona Yesu mwenyewe anaagiza toba, anasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Maneno haya aliyazungumza katika kitabu kile cha Mathayo, akiagiza wanadamu wote tutubu. Lakini pia hata katika Marko sura ya kwanza ukisoma pale utakuta maandiko yanasema ni wakati wa kutubu na kuiamini Injili. Kwa hiyo sasa toba inamhusu kila mwanadamu. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19 inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee. Injili ya Yesu Kristo inamtafuta mwanadamu arudi, inamwagiza atubu. Tubuni. Yesu mwenyewe kahubiri habari za toba. Nataka tuangalie toba. Toba ya kweli ni ipi? Kwa sababu kutubu si shida, na watu wengine wamechukulia ile hali ya kutubu kuwa kama desturi, kuwa kama kitu tu cha kawaida. Anaenda mbele za Mungu anatubu, au anaenda kulingana na utaratibu wa imani yake, anakwenda kutubu kulingana na maelekezo pengine ya imani yake ambayo anaiamini. Lakini sasa shida inakuja kwamba unakuta mwanadamu anatubu, lakini anarudia yale yale, anaomba toba, lakini anarudia yale yale. Ndio maana ni vema kabisa tukaangalia Biblia inapotuagiza tubuni basi mrejee. Kumbe toba inatutaka turejee. Na ndio maana toba ya kweli inatakiwa ilete mabadiliko, sio tu ile hali ya mazoea. Kuna watu wamemzoea Mungu, yani anabaki anatubutubu tu, anatubu, akitoka ameenda kufanya yale yale, anatubu, anatoka anakwenda kutenda yale yale ambayo alikuwa anayatubu. Na mwingine anatubu tu ili aonekane basi katika nyumba ya ibada kwamba na yeye ni mnyenyekevu. Ndio maana watu wanajitahidi kuonyesha hata unyenyekevu wanapokuwa katika nyumba za ibada, lakini akishatoka mahali pale sio yule ambaye alikuwa akitubu. Unaona? Kwa hiyo toba, neno la Mungu katika Matendo ya Mitume limetuagiza sura ya 3 mstari wa 19, ambayo tumeona Biblia inasema tubuni basi mrejee. Kwa hiyo toba ni kurejea ili dhambi zenu zifutwe. Kwa hiyo toba ya kweli inapelekea dhambi kufutwa. Dhambi zetu zifutwe, halafu zipate kuja nyakati za kuburudishwa, Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Unaona? Kwa hiyo toba sio tu mtu kusikitika tu juu ya dhambi mtu aliyoifanya. Kuna watu badala ya kutubu huwa wanasikitika. Anabaki kusikitikia tu, anasikitika tu lile, anasikitikia tu kwa sababu ya ile dhambi aliyoifanya. Hapana, toba sio kusikitika. Ndio maana nikasema kwamba toba inatakiwa ilete mabadiliko. Ina maana mtu atubu halafu dhambi zifutwe, kwa sababu toba kwa lugha nyingine inaturejeza kwa Mungu, inatufanya turejee, inatufanya tupatane na Mungu, inatufanya Mungu atusamehe. Ndio maana Biblia ikasema kwamba dhambi zetu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Kwa maana dhambi ikishafutwa ndani ya mtu, ikafutwa, akawa hayuko chini ya hukumu tena, kwa sababu dhambi huwa inashtaki, dhambi huwa inakosesha amani, dhambi huwa inamhukumu mtu ndani ya moyo wake. Ndio maana anajikuta mtu hana amani, na ndio maana anajikuta kama mtu hawezi kutenda dhambi hadharani, anajitahidi ajifiche kwa sababu dhambi ile inamhukumu. Lakini tunapokuwa tumetubu na kurejea, dhambi zile zinapofutwa, zinakuja nyakati za kuburudishwa, zinakuja nyakati ambazo amani ya Kristo inakaa kwenye moyo. Kwa hiyo ndio maana toba ya kweli hutambua hali ya dhambi ambayo mtu anastahili au ambayo inampelekea mtu kwenye hukumu, kwa sababu kutambua toba ya kweli hutambua hali ya dhambi ambayo inampelekea mtu kwenye hukumu, kwa sababu dhambi inapokuwemo ndani inamhukumu mtu, anabaki anahukumiwa, inampelekea kwenye hukumu. Unaona? Kwa hiyo sasa ndio maana inapelekea toba ya kweli, mtu anaacha dhambi na kuomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu lengo na makusudi ya toba ni mtu aombe msamaha kwa Mungu, atubu kwa Mungu au atubu kwa yule mtu aliyemkosea. Unaona? Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba toba ni kugeuka. Yaani nimeona vema kabisa nikasikia msukumo ndani ya moyo wangu tuangalie maneno haya. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanatubu lakini hawabadiliki. Wanakuwa wanatoba lakini hawabadiliki. Ndio maana watu wanawahi pengine kwa mujibu wa siku anayokwenda kuabudu kwa mujibu wa imani yake, anawahi mapema aende afanye matengenezo, labda aende atubu. Ni kweli anaenda anatubu, ni kweli anaenda, lakini kifuatacho baada ya toba anarudia yale yale. Toba ya kweli ni kugeuka. Toba ya kweli ni kurejea kwa Mungu. Mtu alikuwa anaenda kwa shetani au alikuwa anaenda kwenye dhambi, sasa anageuka, anabadilika, anarejea, dhambi zinafutwa. Haleluya. Kwa hiyo toba ya kweli, kwa sababu dhambi inapokuwemo ndani unakuta inamhukumu mtu. Sasa toba ya kweli inatambua, inafahamu kabisa kwamba mtu asipotengeneza inampelekea kwenye hukumu, anajikuta anahukumiwa, au inampelekea kwenye hukumu ya Mungu, au kwamba huyu mtu atahukumiwa. Kwa hiyo inabidi kupitia toba ya kweli anaacha dhambi na kuomba msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana toba si kitu rahisi au chepesi kama wengi wanavyofikiria. Toba sio kitu rahisi au sio kitu chepesi kama watu wengine wanavyofikiria. Wanachukulia neno toba kwamba ni kitu rahisi sana, ni kusema tu Mungu nisamehe. Mwingine toba mpaka anasema Uncle Jesus nisamehe. Yaani anachukulia simple, lakini nataka nikwambie toba sio kitu rahisi, sio kitu chepesi kama watu wengine wanavyofikiria. Nataka tugusie mambo kama sita, Kuna mambo kama sita ili toba ionekane ni ya kweli. Kuna mambo kama sita ambayo yanapelekea au yanampelekea huyu mtu aonekane kwamba ile toba yake ni ya kweli, au kutubu kwake ni kwa kweli, au kuomba msamaha kwake ni kwa kweli. Unaona? Jambo la kwanza, mtu kabla hajaelekea, hajafikia kwenye ile hali ya toba, moja, kwanza anatakiwa kutambua kosa.
Kutambua kosa au dhambi aliyoifanya au mtu ulioifanya. Unajua mtu asipogundua kuwa amekosea, dhambi huwa inakaa pale pale. Kama mtu hajagundua, yani huyo mtu hajatambua kosa, hajatambua dhambi, hajatambua kuwa amekosea, Hajatambua kwamba amefanya dhambi gani, amefanya kosa gani kwa Mungu au kwa mtu. Unaona? Kwa hiyo anajikuta kama hajagundua kwamba amekosea. Kwa hiyo dhambi yake huwa inakaa pale pale, haiwezi kuondoka. Dhambi inaendelea kuwepo pale, dhambi inaendelea kukaa. Kwa sababu gani? Hajagundua kosa. Lazima tugundue. Ndio maana maandiko yakasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndio maana Yesu akaja na injili yake inatutaka turejee, inatupeleka kwenye toba. Ndio maana maandiko yanasema kwamba kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, ukaamini moyoni mwako ya kuwa ni Bwana na ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo mtu anapotambua, anakiri, anarejea, anageuka, anarudi kwa Mungu, kwa sababu dhambi inamtenga mtu pamoja na Mungu wake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba lazima mtu utambue kosa au utambue dhambi. Na nikuombe kwamba tuwe wa kweli kabisa. Kuna watu wana tabia za kuwaficha wanadamu. Kuna watu wana tabia za kuwaficha au za kudanganya. Yaani anaficha kabisa kabisa lile kosa alilolifanya. Nakwambia mtu wa Mungu kwamba haisaidii chochote, kwa sababu macho ya Bwana yanaona kila mahali. Hakuna mahali ambapo mwanadamu atajificha. Hakuna mahali ambapo mwanadamu atakwenda aonekane kwamba amejificha mahala fulani. Hapana. Macho ya Mungu yanaona. Tena macho ya Mungu yanaona mpaka ndani, yanaona kwenye mawazo, yanaona kwenye fikra, yanaona kwenye nafsi, yanaona kwenye roho, yanamuona mwanadamu mpaka ndani. Hakuna mahali ambapo mwanadamu anaweza akajificha kwamba Mungu hapa mimi hanioni. Kuna watu wanakuwa na tabia ile, aende ajifiche au anasafiri, anakwenda mahali anafanya mambo yake kama jinsi anavyotaka. Lakini nakwambia hivi, hiyo haitakusaidia kitu chochote, kwa sababu macho ya Bwana yanaona kila mahali, hakuna pa kujificha. Unaona? Kwa hiyo tambua kosa, au mtu atambue kuwa amekosea. Unaona? Maana asipotambua dhambi inaendelea kukaa pale pale kwa sababu hajatambua. Lakini pia jambo la pili, ndio maana nikasema toba sio kitu rahisi kama watu jinsi wanavyofikiria. Unakuta mtu amekosea, anachukuliwa simple, anachukulia rahisi mno. Unaona? Yaani ndani ya moyo wake hana ile kutambua, hana yale maumivu ya kwamba amekosea atengeneze. Lakini jambo la pili pia, jambo la kwanza ni kutambua kosa mtu aliyoifanya. Lakini jambo la pili, kutambua madhara ya ile dhambi kuwa inatutenga na Mungu na inatusukumia jehanamu. Jambo la pili, mtu atambue madhara ya ile dhambi, kwa sababu ukubali usikubali, dhambi ina madhara. Madhara ya dhambi inamsukumia kwanza, inamtenga mtu pamoja na Mungu. Lakini pia dhambi inamsukumia mtu jehanamu, kwenda motoni. Unaona? Kwa hiyo atambue kwamba madhara ya dhambi anayoifanya, matokeo yake au mshahara wake. Ukisoma katika kitabu cha Warumi sura 6 mstari wa 23, Biblia inasema hivi, au neno la Mungu linasema katika Warumi mlango wa 6 na aya ile ya 23, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Mshahara wa dhambi, dhambi yoyote ile, mshahara wake ni mauti. Ndiyo maana watu wengi leo maisha yao yanakatiliwa mbali, yanafupishwa kwa sababu ya dhambi, Yanafupishwa. Unakuta mtu labda ilikuwa aishi miaka 90, lakini kwa sababu ya ile dhambi pengine anaenda anakutana na magonjwa ya zinaa yasiyo na tiba. Maana katika siku za leo kuna magonjwa mengine ambayo wapendwa hayasikii sindano, hayasikii hata jina la Yesu. Unaona, magonjwa mengine hata kama ungekemea ukakemea, pengine unaweza ukanishangaa kwamba hayasikii jina la Yesu. Magonjwa yasiyokuwa na tiba, Mtu anajikuta amekutana nayo. Nakumbuka narejea miaka ya nyuma nikushuhudie kidogo. Kuna mtu mmoja akawa amepata shida, ameathirika. Baada ya kuwa ameathirika, ametembea kwenye hospitali, ameenda kwenye mahospitali na nini, mwisho wakamwambia, wewe ndugu umeshaathirika, rudi nyumbani usubiri tarehe yako. Nakumbuka kabisa yule mtu ninamkumbuka kabisa, alienda wapi mimi sio hakimu sijui. Lakini sasa wakati ule tunakwenda kumwombea, tunaenda tunamwombea, Mungu akaniambia kwamba huyu anawadanganya, hajasema kweli, hajasema tatizo lake. Kwa hiyo nyie mnaomba nimponye, wakati mnaombea matokeo ya tatizo. Tatizo lenyewe hajalisema. Nenda umwambie awe wazi, azungumze, yani atubu kiukweli, aonyeshe toba ya kweli. Mungu akaniambia atamponya. Wana wa Mungu, nilifunga safari, nikaenda nikakaa naye, nikazungumza naye, nikamwambia kwamba Mungu ameniambia hujasema, hujawa wazi, hujatubu, hujazungumza ukweli tatizo lako ulilonalo. Sasa sisi tunaombea matokeo ya tatizo. Lakini yule ndugu alikataa kata kata, akasema hakuna. Sasa ilikuwa tukienda kumwombea, leo atakwambia hiki, kesho atakwambia kile, yani kesho kutwa atakwambia kingine. Unaona? Sasa nilipozungumza naye hakuwa wazi kutubu toba ya kweli. Alikataa kata kata. Na alipokataa kata kata, wapendwa, Mungu akaniambia atakufa, hatapona. Nikasema sasa Mungu nini? Yeye akawa anasema tu jamani mniombee. Mimi kwa kweli niliacha, kwa sababu kama Mungu amezungumza hajawa wazi, na watu wengine wanajikuta wanaficha. Na Biblia akasema katika Mithali inasema hivi, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Afichaye. Watu wengi leo wanaficha. Anajua kwamba watu watamuonaje, watamsemaje, akijulikana labda ana nafasi nzuri kazini, labda ana cheo kikubwa, mimi sijui, labda ni mtu maarufu kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo anajitahidi kuficha. Neno la Mungu linasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye atapata rehema. Kwa hiyo rehema ipo katika kule kuziungama dhambi na kuziacha, kutubu na kuacha, sio kutubu na kurudia, kutubu dhambi na kuziacha. Haleluya. Kwa hiyo sasa ndio tunaona kwamba kutambua madhara ya ile dhambi kuwa inatutenga na Mungu. Ukishatambua kwamba ile dhambi imekutenga na Mungu, ukisoma katika kitabu cha Isaya 59 kuanzia mstari wa kwanza pale na kuendelea, Biblia inasema kwamba mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia, lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kumbe dhambi inamfarakanisha mtu pamoja na Mungu. Dhambi inauficha uso wa Mungu, kwa sababu Mungu hapendi maovu. Ndio yalimpelekea Yesu akaenda msalabani, kufa msalabani kwa sababu ya dhambi za wanadamu. Na ukijua kwamba Mungu hapendezwi na dhambi hizo, wakati Yesu akiwa msalabani ilibidi Mungu amtegee kisogo mpaka Yesu akalia, Eloi Eloi lama sabakithani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Mungu aligeuza kisogo kwa sababu Kristo alikuwa amevikwa au amebebeshwa yale maovu yetu sisi wanadamu. Na ndio maana kupitia msalabani ukafanyika upatanisho, ukafanyika tukapata msamaha wa dhambi tukienda kwenye toba ya kweli. Maana maovu yanauficha uso wa Mungu mtu asiuone. Maovu yanamtenga pamoja na Mungu, lakini mkono wake sio mfupi wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Kwa hiyo tunaona ya kwamba gharama ya Toba. Nimekwambia mambo kama hayo sita. La kwanza, kuitambua lile kosa. Lakini la pili, kutambua madhara ya ile dhambi. Kuna watu wanafanya tu dhambi, hawaoni hata madhara, hawakumbuki kwamba dhambi ina madhara yake. Wapendwa, mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo madhara ni kifo, na mauti inayosemwa pale ni ile mauti ya kiroho ya kutengwa mtu pamoja na Mungu milele. Yaani anatupwa mbali na uso wa Mungu milele na milele na milele yote. Biblia inasema kwamba hii ndio mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Mtu anapotupwa jehanamu, ina maana kwamba ametupwa kwenye lile ziwa la moto, ametengwa na Mungu milele, hakuna tumaini tena la kuja kukutana na Mungu wala kuonana na Mungu. Kwa hiyo lazima tujue kwamba kuna watu ambao wanatenda dhambi, hawajui dhambi kama ina madhara. Jamani, natoa wito kwamba tuziache dhambi, kwa sababu dhambi zina madhara, na moja ya madhara inamsukumia mtu jehanamu. Lakini jambo la tatu, mtu huyo ambaye kati ya yale mambo sita, jambo la tatu ni hili: kuijutia ile dhambi kwa Mungu au kwa yule uliyemkosea. Unaijutia ile dhambi. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimemsikitisha huyu? Kwa nini nimemkosea Mungu? Kwa nini? Kuijutia. Leo kuna watu wanakwenda kutubu lakini hawajajutia hata ile dhambi. Yaani ndani ya moyo wake hata ile hali ya kuijutia dhambi haimo. Hajajutia lile kosa. Na mwingine ndio anaweza kusema kwamba wananisingizia Kiswahili kirefu, wananisingizia mimi sijafanya hivi. Leo ndio maana unakuta kwamba hata mtu anakana tu hata kama ni kosa amelifanya, badala awe na roho ya toba. Jamani, toba inaleta upatanisho. Toba inaleta muunganiko. Kama watu walikuwa wamekosana au watu walikuwa wametengana, toba ya kweli sio ile toba ya kinafiki. Unajua leo kuna toba zingine ambazo ni za kinafiki. Unakuta ndani yake mtu anasema kwamba omba msamaha yaishe. Yaani ndani ya moyo wake hajajutia lile kosa. Inatakiwa mtu ujutie lile kosa au jutie ile dhambi kwa Mungu au kwa yule uliyemkosea, kwamba jamani, hapa nimekosea, jamani nimekosea. Unaona? Kwa hiyo unajutia, unasikitika kwa sababu ya lile kosa, kwa kweli nimekosea. Haya, hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne, kukata shauri kutoirudia ile dhambi, kuiacha kabisa. Kukata shauri kuto kuirudia ile dhambi, au kwa lugha nyingine kuiacha kabisa ile dhambi. Mtu unakata shauri kwamba sirudii tena. Ukiangalia katika neno la Mungu, kuna mwana mpotevu katika kitabu cha Luka, alizingatia moyoni, akasema ninarudi kwa baba, anifanye kama mmoja wa watumishi wake, anifanye kama mmoja wa watumwa wake. Hatuoni kwamba alitubu baadaye akarudi kwenda kulisha nguruwe, au baadaye akarudi tena kwenda kula na makahaba. Alizingatia, alitubu na kuacha. Shauri kuto kuirudia dhambi. Yaani tunapokwenda kutubu, sio tu kwamba mtu utubu kwa sababu labda uimbe kwaya, au utubu kwa sababu ufanye huduma fulani kanisani au kwenye nyumba ya ibada. Hapana. Kwa hiyo toba ya kweli, toba hasa ya kweli, unakata shauri kuto kuirudia ile dhambi, yani unaiacha kabisa. Lakini jambo la tano, ndio maana nakwambia kwamba toba ina gharama, sio kitu chepesi. Watu leo anakwenda tu kuomba, yani anakwenda mbele za Mungu, wala yani hata ile hofu haimo ndani ya moyo wake, haimo. Na kuna watu wanafanya dhambi hawajui kama kuna madhara, kwamba dhambi ina madhara yake. Yani anaona tu basi Mungu tu atamhurumia siku ya mwisho. Hapana. Kumbuka Yesu kuteseka na kufa msalabani kwa ajili ya wanadamu haikuwa kitu rahisi. Unaona, ilikuwa ni gharama, mwana wa Mungu kudhalilishwa ili dhambi zifutwe. Wewe unafikiri kwamba kama mtu anang'ang'ania dhambi, unafikiri atakwenda wapi? Hukumu ya Mungu itakuwaje juu ya huyo mtu?
Kwa hiyo ndio maana vema nafasi tunayo ya kutubu, gharama ya toba au gharama ya kutubu. Ndio ninakupa maelekezo hayo. Unaona? Kukata shauri, kutokuirudia dhambi, kuiacha kabisa. Lakini jambo la tano, kuiungama dhambi kwa Mungu au kwa yule uliyemkosea. Kukiri wazi. Kuiungama kwa Mungu. Unaona? Kuiungama, kuikiri kwa Mungu. Kumbuka, mwenye uwezo wa kusamehe dhambi ni Yesu Kristo mwenyewe, au kwa lugha nyingine ni Mungu mwenyewe. Yesu akazungumza maneno haya akasema, mwana wa Adam anayo amri ya kusamehe dhambi duniani. Unaiungama, au kama ni kwa mtu uliyemkosea, unaungama kwa mtu uliyemkosea, unakiri wazi. Sio kwenda leo watu wanakwenda wanamdanganya danganya tu Mungu, Mungu nisamehe dhambi nazokumbuka na nilizozisahau na nini na nini na nini. Yaani anapiga piga pale, akishamaliza huyo ameondoka. Lakini hebu nikwambie kwamba unakata shauri kuto kuirudia dhambi, la nne hilo. Lakini la tano, kuiungama. Unatubu kwa Mungu au kwa yule uliyemkosea, unakiri wazi. Kwa sababu Mungu kama nilivyokuambia, huwezi ukamdanganya. Mungu huwezi ukamdanganya chochote. Kwa nizungumze, anasema kwamba kila mtu ajue kama unatenda maovu, unatenda dhambi, dhambi zina madhara. Zina madhara yake, wala huwezi kukwepa. Lakini jambo la sita ni kuomba sasa msamaha. Unaomba msamaha wa kweli, sio msamaha wa kudanganya, sio msamaha tu wa geresha, hapana. Hii ndio toba iliyokamilika. Toba iliyokamilika. Na baada ya hapo jitahidi kutunza utakatifu, yaani usafi wa moyo. Baada ya kupitia hizo hatua na kutubu, ndio maana Biblia ikasema kwamba tubuni mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa. Baada ya toba, maana hii ndio toba iliyokamilika. Na baada ya hapo jitahidi kutunza utakatifu, yaani usafi wa moyo. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 8, kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na ule mstari wa 8 inasema hivi: heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa sababu tunapoungama, tunapotubu, tunapogeuka, tunasafishwa, dhambi zinafutwa. Tena katika Zaburi anasema kama ilivyo mashariki na magharibi mbali, ndivyo Mungu anavyotupa maovu yetu. Unaona, sasa anapoyatupa maovu yetu, basi tayari sisi tunakuwa wana, tunasamehewa, tunasafishwa, tunaoshwa kwa damu yake Yesu Kristo. Unaona? Sasa unatunza sasa utakatifu. Unakata shauri kutokurudia. Yawezekana ndio kama unaingia sasa hivi mtandaoni. Nigusie tu kwa kifupi kwamba toba ya kweli, maandiko yanasema Matendo ya Mitume 3:19 inasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Toba inatakiwa ilete mabadiliko. Tuache mazoea ya kutubutubu tu. Unatubu unabaki yule yule, unatubu unaenda kuyatenda yale yale. Maana toba ni kugeuka kutoka kwenye maovu na kumgeukia Mungu. Ndio maana toba inatakiwa ilete mabadiliko. Toba sio kusikitika tu juu ya dhambi mtu aliyoifanya, hapana. Toba ya kweli hutambua hali ya dhambi, kwamba huyu mtu anastahili hukumu, unaacha. Kwa hiyo ndio maana toba sio kitu rahisi. Lakini pia nimegusia toba ina mambo sita ili toba ikamilike. Moja, unatambua kosa. Mbili, kutambua madhara. Jamani wanadamu wenzangu, naomba tujue dhambi zina madhara kiroho, kutupwa na Mungu mbali milele, Hata kiafya pia zina madhara. Lakini pia kuijutia ile dhambi. Lakini la nne nikasema kukata shauri, kuto kuirudia. La tano kuiungama dhambi kwa Mungu au kwa yule aliyekukosea. Na la mwisho ni kuomba msamaha. Hii ndio toba iliyokamilika. Baada ya hapo, jitahidi kutunza utakatifu, yani usafi wa moyo. Mathayo mlango wa 5 mstari wa 8, Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Mungu akubariki sana. Hebu nikutakie uwe na toba njema, uwe na toba halisi. Na unapotubu unaacha. Sio tu kwamba unatubu unarudia lile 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 yule yule. Unatubu unarudia yale yale. Hebu nikuombee kwa Mungu akusaidie. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na kushukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Hebu msaidie kila mmoja kuchukua maamuzi. Msaidie kila mmoja kuwa na toba ya kweli. Msaidie kila mmoja kuungama na kuacha, kutubu na kubadilika na kugeuka. Maana umesema tutubu ili dhambi zetu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudika kwa kuwako kwake Bwana Yesu. Utusaidie Baba, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akusaidie, Mungu akubariki. Chukua hatua, ubarikiwe na Bwana. Tumaini langu ni kwamba tutakuwa na toba ya kweli kwa Mungu, ili siku moja twende kumwona Mungu Yesu atakaporudi kutunyakua. Mungu akubariki.